Naomba unisikilize, naomba simu kwa Macholo. Toka fuata simu.
Sasa mke wangu mambo si ya kuzungumzia tu ndani jamani, mpaka kunizalishe mbele za watu lakini.
Unataka kuzalilisha na nitakuzalilisha.
Ah bwana mimi.
Wewe naomba unisikilize, nataka simu. Kama sio simu fanya unavyoweza, nataka laini zangu.
Wewe naye alikuwa mimi.
Ah, toka.
Ah, mimi mwana mimi sirumi sitaki.
Kanilete simu yangu.
Una uhakika walikuwa wanafanya mapenzi kweli?
Hi? Wewe unaonaje?
Mimi naona kama mke wangu alikuwa ananifanyia mchongo wa maelezo.
We acha ujinga. Mkeo kaliwa.
Unakoelekea. Unakoelekea.
Haya.
Unanipiga.
Haya.
Unampiga tajiri.
We haya.
Wewe utakosa hata nafasi ya kuponda mafuta. Tajiri. Tusamehe sisi. Tusamehe huyu kijana huyu bwana. Katoa taarifa tofauti.
Wewe kwa nini umekuja na kanga? Uzi mwenzio mmekuja mputa mputa mnanifuata.
Ah, nisamehe mke wangu. Tatizo ni
Hebu naomba ukaoshe vile vyombo kule nyumbani. Yaani kuta vyombo vimeisha.
Ah, sa tajiri. Kuna Mungu hapo.
Usijali, nitamwakilishia watakuletea.
Nenda.
Haya.
Jamani mwanaume.
Ah, mke wangu.
Nenda.
Wewe. Mbona jamaa muongelee vile?
Mweza yule.
Sema umecheza kama Pele wewe.
Unaona pale kuna mtu ka.
Hey.
Chezea mimi wewe.
Basi poa. Tutaonana basi.
Vipi?
Ah, mazingira. Poa basi.
Ndo maneno.
Kukuwa na shida bado anatabasamu kwa pamoja.
Wewe mwanaume, mpaka sasa hivi vyombo vipi?
Yaani bado uje hapo uzungumze masuala ya muhimu, masuala ya pesa. Unafika hapo unaanza kunikolomea kwa sababu ya vyombo. Hivi wewe mwanamke mbona unapenda kunionea lakini? Eh?
Msikilizaga bwana, osha hivyo vyombo haraka.
Wewe huko ni kunionea, huko ni kunionea. Wewe unatoka huko baada mtu ufike hapa angalau umuulize shida nini? Mama, hapa shida buku tu. Alafu subiri nikwambie, ipo siku nitaanza kwenda gym mama, nitatengeneza six pack. Oa nitakupiga ngumi.
Huyo mwanaume wa kutengeneza six pack yuko wapi hapo?
Bwana, hebu tuachane na hayo mambo mengi bwana. Wewe sikiliza kitu kimoja. Nipe buku.
Unataka buku wakati kazi hujafanya?
Huko ni kunikosea. Nimekuona kwa macho yangu umehesabiwa nyekundu. Nimeziona. Pale nimetoka tu kidogo, nimechepuka kidogo, nikajibaza, nikakuona amekuhesabia pesa yule mwanaume.
Na wewe hizo hela zinakuhusu nini? Kazi kung'ang'ania tu hela za watu. Wewe unajua mimi hela nimeipata pata vipi au nimeongea vipi na yule mtu mpaka anipe hiyo hela? Kirahisi tu.
Yesu gani bwana, mtu amezungumza kuhusu leseni pale, hizi lesi ikakuwa kwa Ah bwana, mimi
Hebu osha vyombo bwana. Wewe, mwanaume wewe.
sitaki bwana.
Kipigie.
Odi. Odi.
Karibu. Najua umekuja na mzigo wangu.
Ungejua huko nilikotoka shoga yangu hata usingesema hivyo.
Ni nini tena kimekukuta?
Yalonikuta ni mazito. Muda nakupigia wewe simu sasa, nakwambia shoga yangu nakuletea hiyo simu. Mama Cholo na mwanae wa kike amekuja kuchukua hiyo simu, amekuja kunipola, amesema simu ni ya kwao.
Sasa amekupola simu kwa misingi gani?
Ndio hivyo kaniambia simu ya kwake.
Alafu huyu maneno huyu ananitania eti. Bwana, we maneno. We maneno, hebu njoo.
Jamani.
We, kuja hapa. Wewe, Simama. Hivyo unanifanya mimi mtoto? Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Naomba unisikilize, naomba simu kwa Macholo. Toka fuata simu.
Sasa mke wangu mambo si ya kuzungumzia tu ndani jamani, mpaka kunizalishe mbele za watu lakini.
Unataka kuzalilisha na nitakudhalilisha.
Ah bwana mimi
Wewe naomba unisikilize, nataka simu. Kama sio simu fanya unavyoweza, nataka laini zangu.
wewe naye alikwambia
Ah, toka.
Ah mimi mwana mimi sirumi sitaki.
Kanilete simu yangu. Usipokuja na simu hapa au line usirudi hapa ndani.
Ah. Sasa jamani mtu namuonea jamani. Sasa mimi naenda kwa choo, wewe choro unamjua, wewe choro unamjua. Au kutaka tu wenzako waende wakafie kwa mbali.
Pata simu yangu ndio urudishe miguu yako hapa. Nje na hapo.
Sasa mke wangu ndo naenda na kitenge kanga. Jamani huu ni uonevu maskini wangu. Hey. Wewe babe. Au. Ah. Sirudi naenda kulala mtemu.
Sasa Diana, nashukuru kwanza kwa msosi. Lakini sasa sikia nikupange ndugu yangu. Wewe niingia hapo kati hapo nikaforce mazingira yangu dakika mbili tatu na kuletea madusko yako.
Najua hiyo. Nakudai shilingi ngapi?
Ah, Diana.
Nini?
Juzi, jana, leo. Shilingi ngapi rafiki yangu?
Wewe. Hii 200 ambayo unaidharau hapa. Ndio faida yangu mimi. Upo?
Basi Diana, niache niende hivi. Nikirudi tu hapa nimekulipa.
Hapana. Wewe kila siku unakuja, nakuja baadaye. Nakula, unaondoka.
Jamani Diana, sinaenda hapa nikirudi na kuletea hela yako.
Ah, tajiri.
Najua hiyo.
Vipi tajiri?
Tajiri atakuwa huyu.
Ah.
200 tu inamshinda kulipa.
Ah, Diana, sio wengine blandi bwana.
Najua hiyo, yaani hapa uondoke leo bila kutoa hela.
Sasa sikiliza.
Sasa
Huyu ndo bosi.
ngoja niongee kwanza.
Wewe hakuna. Najua hiyo. Yaani hapa uondoke bila hela.
Hebu na wewe tulia bwana hiyo.
Wewe rudi hapa, rudi, rudi.
Tunakuja hii.
Wewe. Unajua ni biashara eh?
Diana, Diana msubiri.
Tajiri sikiliza. Wewe na wewe.
Dakika hizi
Sawa sawa.
Mbili.
Sasa sikia bwana mkubwa, sawa? Hapo si una 2000 hapo?
2000. Kama ninayo.
Sasa sikia, hapo mimi nina hela kubwa, sawa eh?
Ah, mtoto mzuri huyo. Mimi nakwambia yule ndo kibopa hapa mtaani.
hiyo mimi hainihusu. Awe tajiri, awe moo, awe Bakhresa, hainihusu baba.
Ah, we bwana kwenda zako bwana. Bwana sisi maskini bwana.
Maneno mengi ya nini? Lete hela bwana hiyo kaka.
Maskini ukipata tu nani ni kidogo tu. Unaanza mambo ya namna gani?
Hapo sasa sawa. Hapo sijakataa. Hapo unyama. Hapo fresh.
Eti haya bwana, kwenda zako na lomba yako hiyo.
Haya poa. Paka rangi iwe nzuri.
Unajichekesha chekesha.
Mjini hapa.
Ngoja sasa sisi wenzako tukatengeneze hela. Sasa mimi nilikuwa naomba unipatie hapo shilingi 2000 kwanza. Alafu mimi naenda kuongea na bosi na kuja na kurudisha.
Naijua hiyo. Hairudi hela baba.
Hebu acha masiara basi na wewe bwana.
Hapa hapana. Naijua hiyo.
Sasa mimi nimekula bagia.
Baba usiniletee fujo. Nenda. Toka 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 toka.
Ndio kama mchawi.
Najazia nje. Tena ushindwe. Uchawi labda wewe na familia yako.
Wewe acha uchawi bwana, hebu nipe 2000 yangu.
Wewe kwenda hapa. Usinipigie kelele mimi.
Ujue hiyo 2000 mimi.
Wenda ujazia nje.
Ah. Sasa haya, baki na roho yako mbaya hii.
Paka rangi iwe nzuri.
Ah, vipi?
Jamani, nataka kuingia chooni mara moja.
Kwa huku ndo chooni au ulikotoka ndo chooni?
Jamani, Mama Swaumu jamani. Yaani si nimetoka chumbani nataka kwenda chooni nikajisaidie na penyewe unanikataza. Aya, mbona nifanyie hivyo lakini?
Mbona kama naipoteza mtu hapo? Wewe unajielewa kweli wewe?
Hebu acha bwana mambo yako bwana. Yaani huo ni uonevu, huo ni uonevu. Eh? Yaani hadi chooni unanisimamia mlangoni mimi kweli?
Chooni ndio huko unataka ukapupulie ndani sasa. Wewe una matatizo, usha crazy sasa hivi eti. Yaani kiki mwanaume Mwenyezi Mungu mpaka najuta si kwa nini nilikukubali mwanaume.
Ila wewe mwanamke, Mungu anakuona nakwambia. Alafu unajua unakoelekea, mimi nakwambia Mama Swaumu, wewe nakupandisha cheo. Mimi nimetoka chumbani naelekea chooni unanisimamia mlangoni nisiende kujisaidia. Eh?
Ila hapa nishapoteza. Nishapoteza. Unaona shida gani?
Hebu acha bwana Masia.
Wewe, emrudi wewe. Nitakufuma makofi sasa hivi. Nitakupiga. Wewe unielewi, si ndio? Ah, njoo mume wangu. Njoo. Njoo mume wangu mzuri.
Huko ni kuna nakwambia kabisa, nikwambia Mama Swaumu, mimi nakupandisha cheo mwaka huu nakwambia, nakutafutia mke mdogo uwe mke mkubwa.
Njoo kipenzi changu.
Sasa dini yangu na Bana kupendaga hapo kuna nipiga mkwara majirani waone kwamba eti unipendi.
Njoo bwana. Ah, pita. Pita nani? Ah, pita ndani kwa basi. Pita ndani mpenda vitonga wewe.
Swaumu, unamwona mamako?
Mama wawili msela